Primary School and I'm in grade 4.
Okay, tell us how your reactions concerning the reopening of schools on date 18th of this month.
Well, I'm confused that the Ministry of Education is telling us that it's 15 and next time it is 18. Now, our head teacher in St. Joseph Herman Marsh is telling us that it's 15 and our teacher of mathematics telling us it is at 11. And now George Magoha has changed it to 18. Now I'm confused. Now we need to know at which day we are supposed to open school. We should not be told open, close, open, close. That will just confuse us.
Okay, what do you have to tell George Magoha looking in the camera?
Well, I want to tell him that you should tell us the time, the day that you are supposed to open. It should not be like open, close, open, close. We might be confused and we might not know, and maybe we can miss classes and we can have some more notes and we might feel ashamed.
Mimi hiyo haijanifurahisha hata kidogo. Natarajia kufanya exam yangu Disemba kuanzia tarehe 2, lakini sasa time imesongeshwa, mara twafungua, wanasema tarehe hii na wanabadilisha badilisha. Sasa ningependa tu tufungue skuli na hiyo mambo ya kufunga funga mara week 1 kwa form 4 siweke, na siweke mambo ya kufunga half term at all.
Kwa jina ni Captain Baruku Benson. Kile kitu ambacho kinanishangaza ni ya kwamba watoto wamekuwa ni kufunga, kufungua, kufunga, kufungua. Hata kama ni wakati wa uchaguzi, tumefurahi vile uchaguzi hata umeenda vizuri kwa amani, lakini sasa kitu cha kushangaza ni ya kwamba watoto wanaambiwa siku fulani watafungua, tena inasongezwa siku fulani watafungua. Sasa isije ikawa ni kusongezwa, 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 maana wazazi watu wameshalipa school fees, watoto wanataka wengine wamalize shule, lakini sasa inakuwa ni kila mara kila mara. Na kitu cha kushangaza zaidi ni ya kwamba sijui kama watu wakiketi kwa ile cabinet ya ama ile kamati inayoongozwa na education officer Bwana Magoha, sijui kama wanamshauri vipi, maana tunaona shule zafunguliwa katikati ya wiki.
Kwa majina naitwa Sila Baraka kutoka kaunti ya Mombasa na ni mwanafunzi wa Juda Day Secondary School. Niko kidato cha nne. Kutokufunguliwa kwa shule hii siku ya Jumatatu imenishangaza sana kwa sababu ikiwa kama kidato cha nne, mimi kama mwanafunzi nataka kumaliza shule kwa mapema. Sasa hizi siku ambazo zinasongezwa, sijui shule Monday, sijui shule Tuesday, isiwe kama ile siku ya corona tukakaa nyumbani kwa kipindi kirefu sana. Kama mimi mwanafunzi hiyo wakati inakuwa rahisi, lakini hii Magoha amesema kwamba shule zifunguliwe on Thursday, nashangaa kwa sababu kama mimi mwanafunzi wa day haipaswi kwa shule ifunguliwe katikati ya wiki, inapaswa shule ifunguliwe kama mwanzo wa wiki, kama siku ya Jumatatu.